Changamoto nimemsikia Mheshimiwa Cecil Mwambe akisema kwamba wamepata x-ray, hawana jengo la kuweka x-ray. Ndugu zangu, x-ray hii inanunuliwa kwa mabilioni ya fedha. Jengo la kuweka x-ray halizidi milioni 300, 250, 300. Hivi kweli halmashauri, kama kweli mnataka hii mashine ihudumie watu, mnashindwa kupata milioni 250, 300 kujenga jengo ambayo x-ray hii itawekwa na kuweza kuhudumia wananchi? Yaani kila kitu, kila senti itoke serikali kuu. Hamko serious. Hamko serious kabisa na maendeleo ya watu. Mmejilemaza. Mmejilemaza. Tulisema 40% ya mapato ya kila halmashauri yaelekezwe kwenye shughuli za maendeleo. Sasa ni shughuli zipi za maendeleo? Serikali inaleta mashine ya kuhudumia watu. Jengo la kuweka mashine, mashine iko store, inasubiri serikali ilete fedha ya kujenga jengo la mashine. Halmashauri hamko serious. Watendaji wa halmashauri jitizameni tena. Jiangalieni tena. Hamshindwi kupata milioni 300 ya kuweka jengo hilo. Madiwani jiangalieni vizuri. Kwa sababu kama madiwani mnafanya kazi yenu vizuri, hili lisingeshindikana. Kwa hiyo hili huwezi kulizungumza mbele ya rais kama changamoto, wakati rais amekuletea mashine ya mabilioni, milioni 300 unaweza kuzipata kujenga jengo la kuweka hiyo. Changamoto nyingine iliyosemwa hapa ni ushirikiano, uhusiano baina ya viongozi mbalimbali na watendaji wa serikali. Wajerumani wana msemo, wanasema samaki akionza anaanza kichwani. Ukimtizama samaki kichwani hayuko vizuri, samaki wote huyu hayuko vizuri. Sasa kama hakuna uhusiano baina ya watendaji na viongozi katika eneo hili, na kiongozi maana yake ni kuongoza njia, kiongozi ni kuongoza njia. Kama mtendaji hayuko vizuri, unamuongoza akae vizuri. Sasa kulalamika hapa uhusiano wa watendaji na viongozi, hebu viongozi tujitizameni vizuri. Tujitizameni vizuri, kuna nini kinacholeta uhusiano kuwa mbaya? Kuna nini? Kwangu mimi kuna mambo ambayo aidha mnavutiana au viongozi mnataka muonekane nyinyi ndio nyinyi, au kuna mambo ambayo hayako sawa hapa. Sasa hili la uhusiano kwenda kulisema hapa ni kuonesha tu kwamba kuna udhaifu, na mimi niwaombe sana, niwatake rekebisheni udhaifu uliopo, mpeleke maendeleo kwa wananchi. Mmewekwa katika ngazi mbalimbali, tupeleke maendeleo kwa wananchi. Hatukuwaweka mtizame maendeleo yenu kwanza ya wananchi baadaye. Hapana, peleke maendeleo kwa wananchi. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha, nieleze pia kusikitishwa na baadhi ya viongozi wanaotumia nafasi zao kuwanyonya wakulima. Nina taarifa kwamba katika mauzo haya kuna makato yanakatwa kwenye mazao, yanakwenda kwenye mifuko ya maendeleo, mifuko ambayo haipo kisheria wala haikaguliwi wala ripoti zake hazirudi kwa wananchi. Kusema kwamba tuliwakata, zimepatikana kiasi fulani, tumepeleka eneo fulani kuhamasisha maendeleo ya wananchi. Hakuna. Ni mifuko imeundwa inakata wakulima, alafu hiyo mifuko, na taarifa hapa kwenye kata nadhani za Lulindi na Chikukwe watu wamefanya mambo yao huko. Sasa hizi taarifa tunazo, na mimi nakuagiza mkuu wa wilaya hii, hili jambo lifuatiliwe, na mkuu wa mkoa, kama mambo haya yako kwenye maeneo mengine kote yafuatiliwe. Sisemi tusichangishane kwa maendeleo yetu, tuchangishane, mifuko ijulikane kisheria, zijulikane fedha zinafanya nini, na hii mifuko iweze kukaguliwa. Hizi ni fedha za wananchi, mifuko ikaguliwe, tujue matumizi yake, sio tu kukata ndiyo shilingi 20 Utaiona ndogo, lakini kwa kila kilo ni nyingi.